Timu Prezzo tupo site, Mungu mbele. Hapa ni mahali kunaitwa Diani. Diani iko Kwale County. Watu wa Ukunda, watu wa Mombasa, watu wa Kilifi, watu wa Malindi. Prezzo ako site. Ukitazama vizuri hii nyumba ilikuwa karibu ipakwe rangi, hata mwenyewe amepaka rangi, imewekwa vioo. But mwenyewe akiingia tu pale kwa mtandao aliona interview moja nilifanya na Lynn Ngugi. Akaona kazi yangu, akaona kumbe hii nyumba tunaweza idecorate ikuwe State House. Na akanipigia simu, ndio mi nilifika leo asubuhi SGR. Ndio nikaingia tukaelewana hii kazi na amenipatia kazi. Mahali nimefika, hata kazi yangu mahali imefika, nimesema ni Mungu. Nakumbuka vizuri kuna miaka nilikuwa natafuta marafiki wenye naishi naweza kuwa na wao nikiwa pale shule, nikikuja Nairobi, lakini sikuwapata. Wengine hata hawakuwa wanataka wanikaribie juu shida manze ilikuwa mingi. Mi nimelelewa boma na nimetoka boma iko na shida. Na unajua mkiwa na shida hata majina munapeangwa majina mbaya, watu wanawapea majina. But mi si give up. Mambo yote nilipea Mungu. Lakini for now mi sitafuti marafiki. Mungu aliniletea marafiki wa ukweli, marafiki wakubwa. Nimeishi na watu wakubwa, nimeona watu wakubwa. Hata tumefanyia kazi watu wakubwa wako hapa serikalini. Hii serikali yetu tumefanyia watu wazito wakubwa. Tumewafanyia kazi, tumedecorate nyumba zao. Kwa hivyo tunasema maisha huenda inakuanga ngumu, lakini sometimes ukijua unamwamini Mungu, chenye unafanya, ile kazi unafanya unaitolea tithe, kuna time inafikanga Mungu anakuinua. Hata kazi yako anaibariki na anainua. Mi siamini kama ni mimi nimefika hapo. Mi najua kuna Mungu. Mungu anakuinua, akikuinua pia wewe unarudi unainua wengi. For now kampuni yangu ni watu 60 wenye tunafanya kazi na wao. Na tunapiga nao kazi ya mouldings. Ukienda Facebook unajiita Prezzo Logistic Mouldings. Ukienda YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, unaweza subscribe. Kazi zangu ziko pale, hata tunangoja interview kubwa, tunafanya ma interview kubwa kila mahali, Citizen, KTN. Very soon, mi sijui lini, lakini mtaniona kwa TV nikiadvertise kazi yangu pale, ndio tuone kama tunaweza enda majuu. Mimi hata watu wakinichukia sikupenda kwangu. Ile time watu walikuwa wananichukia, walinichukia, wakaniongelelea vibaya. Lakini for now mi siwezi jiinua, Mungu ndio ameniinua. So hata ukichukia mtu, hata ukifanyia mtu vibaya, ujue kuna Mungu. So mahali nimefika mi ni Mungu, sikupenda kwangu, ni Mungu. Na sitachoka kufanyia Mungu kazi yake. Mi sidharau watu. Mi hata client mkiniitia kazi nafikanga mapema kazini. Mi najua kazi ya mtu inampelekanga mbali. Talent inapeleka mtu mbali. Kesho tunaanza kumold hii nyumba baada ya 2 months. Ngojeni muone venye itakuwa. Ndio tukuje tuifanye interview kubwa huku Mombasa. Tuko Mombasa, Mombasani, Mungu mbele.